Watanzania walio wengi. Kwa hiyo hili ni swala ambalo linahitaji si Wizara ya Viwanda peke yake, bali Wizara ya Fedha, Wizara ya Kilimo. Mnakaa mnakuwa na one plan, one government. Alafu sasa mnashirikiana kutekeleza. Najua kuna blueprint inakuja, lakini blueprint by itself as a document haiwezi kupropel. Lazima kuwe kuna mechanism ambayo inashirikisha taasisi mbalimbali za serikali katika kuhakikisha hiyo blueprint kweli inafanya kazi ya kuaddress zile changamoto. Kwa mfano Mheshimiwa Rais alivyokutana na Tanzania National Business Council, kulikuwa kuna changamoto lukuki. Ile ilikuwa ni kama baseline. Sasa baada ya yule mkutano mpaka hivi sasa, je, mko wapi katika kutekeleza hizo red tape ambazo zilijadiliwa? Na kukiwa kuna one plan one government, mkashirikiana wizara ambazo mna jukumu kubwa la kutupeleka kwenye uchumi wa viwanda, naamini sio mpaka bunge litakuwa linatembelea wawekezaji na kupeleka ujumbe kwa serikali, mtakuwa mna solve, yani inakuwa ni automation system ya kutatua red tape na the cost of doing business nchini. Ambacho mtajenga Dodoma, kama serikali ikiwa facilitate vizuri, kina capacity ya kuzalisha mara tatu ya kiwanda cha Dar es Salaam. Kwa hiyo mtakuwa mmetoa mchango mkubwa katika ujenzi wa uchumi wa viwanda. Kwa hiyo tunawapongeza kwa mpango huo kabambe, na sisi kama kamati ambayo inasimamia jukumu la viwanda, ujenzi wa viwanda nchini, kamati ya Bunge, tunawahakikisheni kwamba tutahakikisha pale ambapo tunaweza tukawasaidia serikali ikafacilitate, ikaweka enabling environment kwa ajili ya TBL pamoja na wawekezaji wengine kuweza kuwekeza hapa nchini, sisi tutakuwa pale kuhakikisha tunaishauri na kuisimamia serikali ili serikali hii ambayo Mheshimiwa Rais anaisimamia iweze kuwasaidia Watanzania kufika kwenye dhamira ya uchumi wa viwanda na tuende kwenye uchumi wa kati, yani middle income country status tuweze kuipata.